Mtazamaji wa Manara TV, ikiwa leo ni miaka 90 ya Young Africans, mbele yako hapa ninaye Mr. CEO wa Manara TV, Haji Manara. Tunakwenda kuzungumza mambo kadhaa yakihusiana na klabu hiyo kongwe hapa nchini ikiwa imeanzishwa mwaka 1935. Mr. CEO Haji Manara, kwanza habari yako?
Salama, vipi hali?
Salama kabisa, karibu.
Asante. Leo wakati tunaadhimisha miaka 90 ya uhai, anniversary ya Young Africans, nataka kidogo tupitie baadhi ya maeneo makubwa na madogo, lakini na historia chache, ili generation hii ya sasa ipate kujua hizi clubs zilikuwaje, zilipitia changamoto gani, zilipata mafanikio gani. Watu wengi wa kizazi cha sasa, hasa nyinyi waandishi ambao mna dhamana ya kuandika habari za sports, bahati mbaya sana hampendi kujifunza historia, hamtaki kujua ya nyuma, na kama hutaki kujua ya nyuma huwezi kufanikiwa hayo unayotaka sasa na hata ya mbele. Clubs zilizofanikiwa, mataifa yaliyofanikiwa, watu waliofanikiwa, lazima waangalie historia zao za nyuma ili kujua walipo na wanapotaka kwenda. Generation ya sasa yenyewe inajua kuanzia hapa hapa kwenda mbele, na ndio maana baadhi ya mambo hayaendi nchi hii. Ukifuatilia historia, historia sio lazima uwepo kwamba umezaliwa lakini uliza, someni. Hamtaki kusoma vitabu, hamtaki kusoma vitabu vya historia, hamtaki kujifunza, hamtaki kujua chochote. Yaani nyie ni generation hii hii, Aziz Ki, Pacome, kitoka hapo hamjui kulikuwa na watu, viongozi, wachezaji, coaches waliofanya mambo makubwa kwenye club hii ya Yanga na clubs nyingine ikiwemo Simba. Yanga ndio club kongwe zaidi Tanzania. Yanga ndio klabu iliyopata mafanikio zaidi kwenye mpira wa Tanzania. Katika miaka 90 ya uhai wake imeshinda ubingwa mara 30. Manake ni 1/3 ya umri wake wameshinda ubingwa wa nchi, theluthi moja. Na imagine ligi yenyewe ya Tanzania imeanza 66. Miaka mingine itoe sasa 31 au 30 ya nyuma. Kwa hiyo katika uhai wa ligi ya Tanzania ya miaka 60, nusu ya mataji ya ligi ya Tanzania wameshinda Young Africans. Theluthi moja ya umri wake wameshinda Young Africans. Lakini haikuja kirahisi. Hii klabu ilianzishwa na Waafrika, Waafrika wa Dar es Salaam. Watu ndio maana jina lake huko nyuma wenyewe walikuwa wakipenda kuliita Dar es Salaam Young Africans. Watu wengi hawajui kwa nini walioanzisha hii klabu. Wakashiriki katika harakati mbalimbali za kupigania uhuru wa taifa hili, lakini wameijenga kwa jasho jingi hii club, na ikiwemo damu, nguvu zimetumika. Miaka yote Yanga ilikuwa inahamahama katika baadhi ya maeneo ya Kariakoo. Yanga ni klabu ya Kariakoo pase, lakini kwa muda mrefu wakakaa mtaa wa Sukuma, Kariakoo na Mafia, mtaa wa Sukuma na Mafia Kariakoo.
Pale walipata sehemu tu ya mbele wakapanga hivi. Baadaye kiongozi wa Yanga wakati ule alikuwa akiitwa Kondo Kipwata. Huyu mwanae yupo mpaka leo. Namfahamu Kipwata? Sasa baba yake marehemu mzee Kondo Kipwata, Young Africans chairman, kabla ya Mangara Tabu, kabla ya Tabu Mangara Tabu, kwa anaitwa mtu Kondo Kipwata. Akasema jamani, hapa tutapanga mpaka lini? Hapa tumepanga, tutapanga mpaka lini? Maisha yetu yote Young Africans tutapanga. Kwa nini tusitafute chetu? Kwa nini tusitafute chetu? Yanga miaka ya 68, 67, 69, nadhani exactly ilikuwa ile mechi imefanyika 68 kama sikosei au 69. Wakawaita Abaluya, FC Abaluya. Sasa hivi inaitwa FC Leopards. Zamani ilikuwa ikiitwa Abaluya. Abaluya wale FC Leopards, juzi niliwaona baadhi ya viongozi wao, wale wana mchango mkubwa sana katika ustawi wa Yanga. FC Leopards wana mchango wa maana sana. Kama kuna klabu ni rafiki wa Young Africans basi ni FC Leopards ya Kenya. Walialikwa wakaja kwa gharama zao, mechi ikachezwa hapa kuchangia pesa za kwa ajili ya kununua jengo la mtaa wa Mafia na Nyamwezi. Ikachezwa mechi, zikapatikana pesa, nadhani kama historia inaonyesha shilingi 14,000 sio 13,000. Akapewa mtu anaitwa Moshi Msosi, Kit Carson, mmoja katika watu mashuhuri sana alikuwa Dar es Salaam. Moshi Msosi, na alikuwa kajirani mitaa ile pa. Ikanunuliwa nyumba ya Nyamwezi na Mafia, ambayo hata sijui sasa hivi kama hati zake zipo. Kuna wakati nilisikia wanataka kufanya investment, sijui imeendelea nini pale Mafia na Nyamwezi, jirani na kwa kina Sheikh Hussein, opposite marehemu Sheikh Hussein kwao nao pale pale Mafia. Huku pembeni ukimaliza ile nyumba, nyumba ya pili kwa kina Mzee Jongo, huyu marehemu aliokuwa Radio Tanzania mchekeshaji Ibrahim Raha Jongo, kina Msigala pale wametoka pale ndo kwao. Kwa hiyo Yanga ikasogea kutoka Sukuma na Mafia ikaja Nyamwezi na Mafia, nyumba ya kona. Zile zimechangishwa kwa maana ya kiingilio zote, FC Leopards ya kuchukua hata shilingi nini, zikapelekwa kununua lile jengo. Yanga wakaa makao makuu yao yako pale, wakakaa pale 70s. Karume, mzee Karume marehemu akamwambia, kwa nini mtafute eneo tujenge, mimi nitawasupport. Kati huo sasa kiongozi Mangara Tabu, Tabu Mangara Tabu, ambaye alikuwa swaiba mkubwa wa Mwalimu Nyerere na marehemu mzee Karume. Basi Yanga akatafuta eneo kule. Lile eneo basi tu ni watu wajanja wajanja wamelivamia vamia lile eneo lote la Yanga lile. Baada ya ule mfereji wa kwanza lote lile Yanga Afrika. Ungeweza kuwa na complex kubwa sana pale. Nendeni mkaangalie michoro asili yake. Lote lile la Yanga. Mpaka chini kule unakwenda Faru ile ya chini bondeni kote kule mpaka Matumbi, bonde lile lote lilikuwa la Young Africans. Watu wameivamia vamia kwa wakajigaia viwanja. Basi Karume akamwambia Yanga, njooni mchukue pesa, niwape pesa mjenge. Nasemekana ilikuwa kama 200 hivi au zaidi, kwa kama alienda kuwakabidhi kupitia, na baadaye wakapata taasisi nyingine zikaikopesha Yanga katika kumalizia. Akenda Shirazi Sharifu alokuwa manager wa Yanga, mmoja wa watu waandamizi sana, na kiongozi mwingine kama sikosei, si Bandawe, kwa mtu aitwa Bandawe, nadhani alikuwa katibu mkuu, akawa ameshiriki sana katika ujenzi wa ununuzi wa Kaunda. Kaondoka mzee Karume, wa kesho anakuja mzee Karume akisema Asubuhi anawaambia watu wake na wasaidizi wake, leo sitaki mgeni yoyote, watu wa Yanga wanakuja. Kwa hiyo wageni wengine wote stopisheni mpaka nikutane na watu wa Yanga. Saa 3 akapigwa simu, bwana umeshafika. Akaambia njooni. Akaingia Shirazi Sharifu na huyo kiongozi mwingine wa Yanga. Mzee Karume akamwambia, mimi nimekataa, nataka wageni wa Yanga. Vipi, watoka wapi? Toka toka. Wale wanaogopa rais. Anatoka na muuza sekretari. Nimewambia wageni wa Yanga hawa mwapata wapi? Nataka wageni wa Yanga, viongozi wa Yanga. Sasa anambia ndo hawa. Yanga siku hizi wana ponjoro. Mzee Karume alikuwa mbabe, anauliza Yanga siku hizi ina ponjoro? Mmemtoa wapi? Akamwambia bwana yeye ndio manager huyo Shirazi. Yule Shirazi nasikia baada ya tukio lile ya kwenda tena Unguja kama miaka 7 hivi, alikuwa hataki kabisa baada ya Unguja. Alipigwa biti ambaye Yanga wana ponjoro siku hizi. Yanga wakapewa pesa wakaanza ujenzi pale. 70s hiyo. Anza ujenzi pale. Na mwenyewe Karume akija Dar es Salaam marehemu huenda kukagua. Wakati mwingine ana surprise viongozi wa Yanga, atoka airport anakuja pale. Huyu endeleaje? Mbona huko mna matofali, mbona hajafika? Mwenyewe Sheikh Karume. Na ndio maana Yanga wanatakiwa na wanachokifanya kwa Mama Fatma na familia ya Karume ni sahihi. Ana deserve yule mama kuwa mmoja katika wadhamini wa Yanga. Wana mchango mkubwa katika ustawi wa klabu ya Yanga, familia ya Karume, sana kuliko watu wengi wanavyodhani. Hapewi favor yule Mama Fatma Karume kuwa mjumbe wa baraza la wadhamini. Tena mimi ningekuwa katika nafasi yangu ya kiuongozi, kwa heshima ya familia ya Karume, yule tungemwita mjumbe wa kudumu wa baraza la wadhamini la Yanga. Sio tu mjumbe wa baraza la wadhamini, aitwe mjumbe wa kudumu wa baraza la wadhamini la Yanga mpaka pale Mungu atakapomchukua. Wana mchango mkubwa. Serikali ya Zanzibar, Wazanzibari wana mchango mkubwa sana katika ustawi wa Yanga. Miaka fulani Yanga ilikuwa inaenda kule, zamani kulikuwa na sijui siku hizi imeisha isha ile. Kulikuwa na kitu kinaitwa sports wakati wa Easter, kila Pasaka. Timu za kutoka bara zinaenda Zanzibar, baada ya mwaka unaokuja zinakuja za Zanzibar kuja hapa. Kwa na jambo zuri lilikuwa kufanyika timu za Dar es Salaam hapa, Simba na Kikwajuni, Young Africans walikuwa na timu yao kule wanakwenda. Baadaye kaja Red Star, Nyota Nyekundu, walikuwa wanashirikiana na Malindi. Ilikuwa raha sana. Sasa mwaka mmoja Yanga wameenda, na ndo Karume, mzee Karume anatoka kuzindua majengo ya Michenzani. Yanga walikuwa wanafikia Michenzani mpya, full furnished ilikuwa zile nyumba, mpaka majiko ya umeme aliweka ule mzee, kila kitu pale. Wanakwenda kule, wanafikia pale nyumba mpya, wageni wa rais. Yanga walikuwa wanaenda kule wageni wa rais Karume. Sio kwamba wanaenda tu, wageni wa mheshimiwa Karume. Siku moja sasa kulikuwa na bwana mmoja, sitaki leo nimtaje jina, inawezekana wajukuu zake bado wa hai. Yeye alikuwepo kabla ya mapinduzi, ni Mzanzibari, lakini hakuwa ASP. Yeye alikuwa mtu wa Hizbu, wale watu wa Hizbu wale. Na wakati ule kulikuwa na siasa za kubaguana baguana. Sasa yeye kidogo ana uchotara chotara hivi, kwa hiyo akajitia uhizbu, na alikuwa sehemu ya watu kama walikuwa wakiwanyanyasa nyanyasa watu weusi na kuwasimanga. Yule bwana baada ya mapinduzi tu yule mzee akaumwaga, katokea Mombasa, kajua hapa mimi siponi hapa. Akakaa Mombasa, mwishoni mwa miaka ya 60 akarudi, lakini akarudi Dar es Salaam. Akarudi hapa, baraza yake kubwa ikawa Yanga, hasa mitaa ya Mafia pale ndio baraza zake. Wakati ndo anaanza ujenzi katika watu waandamizi wa Yanga, wale watu wake mzee Tabu Mangara Tabu. Kwa hivyo tokea ile sports, yeye na wachezaji na viongozi wakenda, wameenda mpaka na ndo amerudi Zanzibar for the first time kwao.
Peleka Zanzibar, kakaa pale Michenzani. Asubuhi wakapewa taarifa rais anakuja kuwatembelea Karume. Yule bwana akajua Karume kamsahau. Alipofika Karume kawasalimia wachezaji, kakutana na viongozi, anauliza huyu naye yupo huyu? Huyu anamuulizia yule mzee, we upo wewe? Mangatabu ambia huyu kiongozi wetu wa Yanga, huyu kiongozi wenu. Yule bwana jasho linamtoka, jasho linamtoka. Karume alikuwa mpande cha mtu, ana sauti nzito yenye mamlaka. Huyu naye yumo hapa, huyu mtu mbaya sana huyu, katutesa sana huyu. Ilikuwa kama saa 4 hivyo, wachezaji wameanza kunywa chai saa 5. Yule bwana saa 6 kamili hayupo Zanzibar nzima, anatafutwa aonekane. Karukia mtumbwi, katokea Makunduchi, kazunguka, hakuonekana mpaka leo, hajawahi kuonekana alipotelea wapi. Lakini walimchukua akaenda zake Mtwara, Msumbiji, akurudi Dar es Salaam, akaenda Maputo huko. Sasa huyo ndio Karume. Yanga imepita sehemu nyingi. Yanga imeanza kusafiri 50s. Sisi akina Captain Malik nje Madagascar, Ethiopia, ilikuwa inaalikwa na viongozi wa mataifa kina Haile Selassie, mnaomsikia aloimbwa na Bob Marley. Shawahi kualika Young Africans. Yanga miaka hiyo inakwenda Romania. Ndio. Ndio ikaja na kocha Victor Stanislaus. Ndio. Imekwenda Brazil. 70s Yanga miaka 60s wanakwenda, angalieni zile picha za Romania, wamevaa suti. Shangaa leo wachezaji kuvaa suti 60s. Kina Kilambo, Kapera, Dilunga, Kitwana Manara, Eliasi wanavaa suti. Lukongo, wachezaji wanaenda Ulaya suti na briefcase, piga suti kali kabisa. Leo wao wanashangaa, ndio kwa sababu hamtaki kujifunza. Mnaona Simba na Yanga wachezaji wamevaa suti, mnashangaa 60s wanakwenda Romania. Rejesheni zile picha mjifunze. Yanga 70s wana mabasi ya abiria, wana gari za kocha. Mnasema Yanga sasa hivi wana gari ya kocha. Miaka hiyo Professor Victor na gari yake na wana nyumba pale Fire. Unaona ile kituo cha mabasi cha Fire pale. Yanga walikuwa na apartment yao. Alikuwa ile apartment ni maalum kwa ajili ya kukaa makocha wao. Alianza kukaa Victor, wakaja wengine mpaka mwisho mwisho akaona kaa Charles Boniface Pwasi pale Fire kituoni pale. Zile katika moja ya apartment zilikuwa za Young Africans. Yanga sio club kama mnavyofikiria. Yaani sio kama klabu tu mtu unaichukulia. Huwa siku moja nilimwambia Hersi aliposhinda uongozi wa Yanga, nilimwambia brother, unaenda kuongoza taasisi kubwa sana, sijui kama unafahamu ukubwa wa Yanga. Nilimkumbusha alivyoshinda tu, nikamwambia unajua unaenda kuwa rais wa klabu kubwa sana nchi, ina washabiki mamilioni kwa mamilioni, wafia timu. Nakwambia miaka hiyo Yanga inakwenda Brazil, inakwenda Romania, inaleta makocha kutoka Europe, kocha kutoka Europe, tena profesa alifundisha mpaka timu ya taifa ya Marekani, akawa mkufunzi mkuu wa shirikisho la mpira ya Marekani 90s, director of football wa Marekani wa Romania, aliletwa hapa kuwa coach wa klabu ya Yanga, Profesa Victor Stanislaus. Kwa hiyo watu wanapoizungumza miaka 90 ya Yanga imepita mahali pengi. Yanga ilipata mmeguko wenyewe waliokuwepo, na hata hii watu wa Simba ukiwauliza wale waliokuwepo wanakiri hilo, kukosa mgawanyiko wa 75 76 wa Yanga. Yanga ilikuwa ni moja ya club tajiri zaidi Afrika. Sasa mpaka wakati huo tayari na jengo lake na uwanja wake na magari yake kama hivyo na apartments zake, ina kundi kubwa la washabiki.
Viongozi wakubwa wa nchi wote walikuwa Yanga, kuanzia Mwalimu Kiacha Kawawa, kuanzia Mwalimu Nyerere kama hivyo Karume, nani, hata akaja Aboud Jumbe, ingawa yeye alikuwa mshabiki sana wa mpira, lakini alikuwa Young Africans. Alikuwa na timu. Lakini ule mgawanyiko ukaigawa Yanga. Yanga ikagawanyika pande mbili, Pan Africa na Yanga. Wachezaji wote na viongozi wao wote kuanzia Mangara Tabu, Shirazi, walikuwa na watu wengine kina marehemu Sami Mdee, nadhani babake wa Halima huyo, watu wengi, akawa na viongozi wengi mashuhuri. Hiyo wakahamia kwenda kuanza Pani, na ndio ikapatikana neno kanda mbili. Ile inayochorwa ile kanda mbili wakidhihakiwa Yanga ilianza baada ya Pani kuanzishwa. Wale waliokwenda kule wajiita Raizoni. Wakati huo viatu vya maana ni maraizoni, yani Yanga wa kileo. Alafu hawa wananchi oyeoe kanda mbili. Naelewa bwana, kanda mbili. Na hata neno gongo wazi asili yake alitoa Juma Pondamali, huyu goalkeeper.
Ndio.
Pondamali wakati ameenda naye Pani. Hasa Yanga wanataniwa gongo, yani wanakimbia wakishashinda mechi, mgongo wazi yani. Wanavua mashati. Unajua Yanga wakishangilia kiasili, si unashangaa watu wanashangilia wamevaa jezi. Yanga hamna kuvaa jezi wakati wa kushangilia goli. Wanatakiwa uvue, unakuwa kidari wazi. Ndio Yanga Afrika hiyo. Yanga unashangilia umevaa umechomekea jinsi na t-shirt. We Yanga time ya goli ile washabiki wa Yanga wanatakiwa wavue fulana. Ndio maana ya gongo wazi. Alafu wanaonyesha migongo yao. Sasa Yanga sasa unashangilia umevaa jezi ya nini? Jezi vaa wakati goli halijaingia. Likishaingia utamaduni, lazima tulinde mila za Yanga. Ni gongo wazi kweli, wala sio jina la dhihaka. Sisi ni mgongo wazi. Zamani kutoka taifa tushawapiga Simba tatu, tunatoka mchaka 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 chini, Silema Hadija mchaka mpaka Jangwani, lakini mgongo wazi. Na Simba nao usiku wakituotea wanakuja. Mtoto Yanga kabeba mimba, mtoto kaliwa na Simba. Ndio zilikuwa dhihaka. Siku hizi nashangaa watu wanakasirika utani. Ndio zilikuwa dhihaka. Mtu anakuja nyumbani kwako na madebe pa, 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 pa. Sasa hivi ukimfanyia hivyo mtu akuendea mahakamani. Pira mmevamia nyinyi. Hamujui, hamtaki kusikia, hamtaki kujua faida za utani wa jadi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana uongozi wa sasa, unafanya jitihada, wameandika kitabu cha historia, ingawa historia nyingine huwezi kuipata kwenye Google wala ni lazima uhadithiwe na waliokuwepo. Lazima uhadithiwe, uichukue ile silsila na wewe uhadithie kama ninavyofanya hapa. Mimi sijakuwepo miaka hiyo, sijazaliwa, lakini nimehadithiwa na watu waliokuwepo zama hizo, wakikupa historia ya Karume, wakupa historia ya Young Africans, kina Professor Victor, wakupa historia nyingi. Zinatakiwa zienziwe hizi story. Miaka 90 is not a joke. Ni miaka mingi sana. Hatufiki sisi generation yetu miaka 90 ya uhai. Sisi tunaokula chips mayai, tunaokula na ufuta ya lojazwa samli 60 70s, yalla unaenda makao nani machimboni. Kwa hiyo miaka 90 ya uhai, kuna mambo mengi makubwa yamefanyika, changamoto nyingi tumepitia, misukosuko mingi ikiwemo kumeguka, misukosuko ya kiuongozi, ya kiwachezaji. Hatupati watu wote sahihi, wala viongozi wote hawakuwa sahihi, lakini wengi wao wamefanya kazi kubwa, lakini tuwaenzi. Mimi nina challenge moja ya mpira wa Tanzania. Haiwaenzi watu ambao wamefanya makubwa. Na sio generation hii tu. Mimi hata nilipokuwepo siku moja, nilikuwa Simba, kuna mchezaji alikuwa akiitwa Omar Gumbo. Best midfielder, best. Sijamuona katika ubora wake. Namuona tayari anamalizia malizia, yuko Breweries pale anacheza, lakini fantastic, namba 6. Baadaye akafika kwa kocha, akawa makamu mwenyekiti, nadhani utawala wa Dalali kama sikosei. Yule siku moja nimemkuta ofisini, Vipi bwana? Mimi nawajua wazazi wangu wale nilea. Vipi? Nakuja kufuata tiketi bwana, nataka kwenda kuangalia mechi. Tena ilikuwa sio Simba na Yanga, useme mechi tu za kawaida. Yule katibu wa wakati ule nikababa, umeona Gumbo? Huyu miaka 4 tu nyuma alikuwa makamu mwenyekiti, anataka tiketi ya kwenda mpirani na ni star Simba, achana na umakamu mwenyekiti wake, lakini huyu ni star captain. Na ameifadhili Simba huyu wakati iko Breweries. Wewe hujui, namwambia yule katibu wakati ule, sitaki kumtaja. Unajua tiketi tumepeleka si Friends of Simba 7. Nikamwambia shekhe, hao unaowataja wana uwezo, huyu mpaka kaja hapa hana huyu, mpeni tiketi. Nikaona hadithi, hatuenzi hawa wachezaji wetu wa zamani. Tunaona kama vile wanapokuja kutaka tiketi au kutaka kama hawana haki hivi. Hatuwaenzi hata viongozi wa zamani. Tunachokifanya generation yetu sisi, na hii sio kwa Simba na Yanga na hata TFF na watu wengine, na sisi tutafanywa haya haya, kwa sababu hatutakaa milele kwenye hizi clubs. Kama hatuwezi kuwaenzi wenzetu waliotutangulia kabla yetu, tutegemee tutaondoka kwenye hizi clubs na wao watatufanyia the same watakaokuja tunawafanyia. Lazima tu, kwa mfano Simba au Yanga ina legends, wachezaji wengi. Simba na Yanga kwa umri wao, wachezaji waliotumikia vilabu hawapungui 5,000, 5,000 mpaka 2,000 labda. Lakini kuna cream legends, kila generation ina legends wake. Ndio kina Gumbo miaka 70, wengine wametangulia kina Kajole, mambo sasa, Bin Jabir, Daudi Salum yuhai wako, Adam Sabu wamefariki, na Wile Mwajibe, na Yanga hivyo hivyo, na generation ya 60s ya kina Lukongo, na kina Kitwana Manara, ina 70s ya kina Sunday Manara, kina Dilunga, kina Gibson Sembuli, alafu ina ya kizazi kinachofuata cha kina Charles Boniface, Athman Juma Chama, Makumbi Juma. Hao ni legends. Legends. Kikaja kizazi cha kina Isa Asmani Mgaya, Godwin Aswile na Sau Kambi, na imeenda mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kila generation mnaweza mkatafuta cream ya generation Simba na Yanga, sababu Azam huwezi kuiweka sana, haina miaka mingi. Ukasema hawa labda tukachagua wachezaji 100, 200, tukawa categorize, tunawapa kaheshima fulani, tukitoa jezi mpya za msimu, kutenga jezi 50, 100 kuwapa mastaa. Yani huwezi kuwapa kila mchezaji. Maana hata mimi Yanga B nimecheza Yanga Kidi. Sasa mimi lenye tu Yanga. Mimi msemaji. Lakini nimecheza Kaunda chini ya Taza. Kwa hiyo siwezi kuingia katika hizo namba. Lakini kuna watu wametoil kwa ajili ya clubs hizi. Jasho jingi limemwagika. Leo sisi mashabiki wa Yanga au Simba, kuna watu walitengeneza hiyo mifumo ya sisi leo kushabikia hizi timu. Ni pamoja na wachezaji na hao viongozi niliowataja. Lazima tuwape respect. Lazima tusijione sisi kwa sababu ndio tumeshika pale, mimi ndio katibu mkuu, mimi ndio sio nani. Shekhe, utapita. Wewe umepita, kapita Tabu Mangara, kapita Hasani Haji, ha? Kapita El Mamri kwenye mpira. Na mtu alikuwa powerful nchi kwenye mpira kumzidi Said Ahmad El Mamri. Nani anamfikia hata El Mamri? 504 namna hivi family. Ni kitu wa fat. Akipita watu wanatemeka hivi. Anapita tu mtaani El Mamri. Sama zake zilisha, Mwenyezi Mungu akamchukua. Lakini wamefanya mambo makubwa kwa ajili ya mpira. Mimi naomba viongozi wa club zote zisiache kuwaenzi hawa waliofanya mambo makubwa kwenye mpira. Na ni shukrani kwa kile kidogo walichokifanya kwetu. Ni shukrani kwao. Wanajisikia faraja akishaona pale, mimi fulani bwana pata heshima, mimi fulani bwana natambulika. Heshima ile. Mikutano mikuu wanaalikwa, wanapewa jezi, mnatafuta mechi moja, mnakwenda kwa mfano ile siku ya Simba Day au ya wiki ya wananchi, Kwenye kilele mnatafuta legends wenu 50, 30, wanavaa jezi, wanapunga, mnawatambulisha Makumbi Juma, Homa ya Jiji, bonga bonga. Yule siku ile atalala usingizi bali kapewa tu heshima mbele ya watu 60,000. Charles Boniface Mkwasa anaitwa master captain Yanga, nahodha Yanga, nahodha timu ya taifa, nahodha Mzizima United. Katumikia Yanga zaidi ya miaka 10 na baadaye akawa kocha msaidizi, akawa meneja wa timu, kisha fika kuwa kocha mkuu, kisha kuwa katibu mkuu wa Yanga. Nani kapata hivyo vyeo vyote Yanga? Hamna. Is only one legend of all time katika mambo, kwa sababu amekuwa captain, amekuwa mchezaji, amekuwa kocha, amekuwa meneja, amekuwa katibu mkuu. Labda yeye na Kitwana Manara ndo ambao washawahi kuwa wachezaji, baadaye kuwa makocha na baadaye kuwa viongozi. Hasa hawa unaachaje kuwaenzi? Siku moja nilikwenda pale nikamkuta mchezaji mmoja, sitaki kumtaja jina, makomando wanamzuia pale kaunta. Mimi naingia, wanamzuia, wananipisha. Nikamwambia nyinyi mnamjua? Nikamwambia nyinyi mnamjua? Edgar Fongo mwaka 87 yeye ndo namba 10 wa Yanga, anafunga mavoli, hamna mtu anamjua pale. Komando anamzuia Edgar Fongo. Nikamwambia wewe una kichaa? Wewe unaijua Yanga kuliko Edgar Fongo? Unaniruhusu mimi unamwacha Edgar Fongo namba 10 wa Yanga na timu ya taifa? Wewe unamjua Edgar Fongo? Nikamwambia acheni ujinga. Shida hamtaki kujifunza kina David. Hamtaki kuwatambua hawa. Nendeni mkawafanyie interview. Nendeni mkamtafutia Bedi Mziba. Nendeni mkamtafutie Joseph Fungo. Joseph Fungo mwaka 87 Yanga magolikipa wa kwanza alikuwa Miskinyi, sio akagombana na uongozi, Yanga wakamfukuza, timu ishasajiliwa. Na zamani hamna mambo ya dirisha dogo, dirisha moja tu. Ukilikosea ndo umekosea. Goalkeeper wa tatu sio alipata madhara gani? Fungo goalkeeper wa pili. Dereva benki ya CRDB. Zamani unacheza mpira kwa mfanyakazi, alikuwa dereva wa CRDB. Mechi zote za msimu mzima kadaka peke yake. Fungo. Msimu mzima Yanga wameshinda ubingwa wa bara, wakashinda ubingwa wa muungano. Mechi zote. Anachukuliwa mchezaji wa ndani mmoja ndo reserve wa goalkeeper. Hakuumia msimu mzima. 1987. Hiyo msimu ambao kina Edgar Fongo wana. Sasa watu kama wakati mwingine naona club, lakini unaona mtu anaona hajui maskini. Wenzetu Europe, umeona wanavyoheshimu legends wao. Umeona Manchester siku akitambulishwa pale mchezaji wa zamani, au Liverpool. Liverpool hao kina Steven Gerrard tu akitokea pale uwanjani kuna sekunde 30 au dakika nzima ya kuintroduce au ya kusema Steven Gerrard yupo hapa Anfield. David Beckham, Nicky Butt yupo hapa Old Trafford. Stefan Effenberg yupo hapa Munich. Fernando Hierro yupo hapa Bernabeu. Ndio heshima. Hamtaki kukubali kwa sababu mnaona kama tukisema hivi kwa sababu baba zetu wengine wameshiriki, mnadhani mimi sina babangu hahitaji kutambuliwa na mtu yote. Labda wengine wanaweza kufikiria kwa sababu hiyo. Hapana, hapana. Of course ana deserve kwa sababu ni one of the best player ever kwenye nchi. Lakini tunasema kwa sababu hawa wanaofanyiwa, hawa wamefanya makubwa. Namuona Amasha anakuja hapa, Ahmed Amasha, mathematics. Wallahi pale Yanga akienda, wallahi nina hakika katika watu 10, 9 watakuwa wamjui. 9 sio kumjua, wengine hata kusikia hawajawahi. Fullback pase completely fullback ya kushoto, mathematicians, mathematics anaitwa Ahmad Amasha. Hatari shekhe, hatari. Baadaye akaswitch akaja kucheza center half. Wanamjua wale Amasha, subutu. Haya, kwenda kule Simba. Hivi Twamidu pale akaenda Simba anamjua nani? Noriega. Nani anayemjua? Unasikia yuko Tandika afa biashara zake. Wallahi hawamjui akaenda pale. Na kisikaza akaenda uwanjani pale anazuiwa, anafukuzwa. Twamidu.
Kafu ile wanafika mpaka fainali ya Biola, yeye fullback. Kacheza Simba almost 12 years. Nobody knows about him. Nobody. Na hawajali. Wao wanaangalia tumemsajili Ateba, tumemsajili mchezaji si kutoka Urundi. Shekhe, kuna watu kabla hao kina Ateba walifanya kazi, wapeni heshima yao. Maneno magumu kidogo, lakini nimewakumbusha kwa sababu tuna anniversary ya Yanga miaka 90, lazima tukumbuke tulipotoka. So far tunaenda vizuri, mambo mazuri. Mimi naamini in next few years Yanga atakwenda kushinda kikombe cha Afrika. Naamini. Mwaka huu tumeteleza kidogo, mechi ile na Hilal hapa ndio ikawa anguko letu, lakini next 2-3 years Yanga atakuwa champions wa Afrika. Yani hilo sina shaka nalo, hata nikiwa nimekufa wanasema wachunga mbuzi watakuja kunihadithia Kisutu pale. Wa Yanga wameshinda, wanahadithiana, wameshinda ubingwa wa Afrika. Mimi labda nitapata fahamu nikiwa. Kwa hiyo naamini hivyo, na so far wanakwenda vizuri. Tukamilishe tu mradi wetu wa transformation. Tukamilishe mradi wa ujenzi wa uwanja. Everything's gonna be fine inshallah. Na mpira umechangamka, lakini waase wasiache kuenzi tamaduni azizi ya utani wa jadi. Sisi wengine makua unakutana na vibweka. Mimi siku moja bibi alikuwa ananipa hadithi. Babu yangu alikuwa mwenyekiti wa Simba Sunderland. Alikuwa na rafiki yake mmoja wa Kichaga. Unajua Wachaga toka zamani wanapenda penda mtindi. Lakini yeye alikuwa Yanga. Sio imechezwa mechi Yanga na Simba, Simba kafungwa. Yule Mchaga alikuwa na Datsun, bibi ana Datsun. Akaenda klabu ya pombe kwa maana ya baa. Zamani hizi klabu za pombe, hizi baa zilikuwa klabu ya pombe. Mambo ya kusema baa imekuja baadaye. Akaenda klabu ya baa, akajaza makatoni ya pombe, bia. Na Datsun yake kwa Datsun pick up mpaka nyumbani Kariakoo. Anakwenda kumkoga mzee Hassan Haji. Akuja pale mzee Hassan Haji akaambiwa, bwana chaga wako kishafika. Yule mzee akakimbilia chumbani. Yule anashusha mabia. Bibi Mtume sallallahu alaihi wasallam, pombe ingi humu ndani. Ndio Waislamu sana aliko. We bwana tesha swala la nabii bwana we. Yule tesha sasa basi sawa nitaziweka nje. Kaenda kazi weka nje ya nyumba. Mikogo tu ya utani. Fikia yule Muislamu swala tano. Mkewe Muislamu swala tano. Lakini anafanya utani mpaka kumletea pombe nyumbani kwake. Lakini babu akutoka na bastola, kutoka na chote. Kenda wameweka pombe pale nje, wameitwa watu vijana mtaani wakati huo, kazichukua wameondoka nazo. Ikatokea mechi Simba na Yanga nyingine, Simba kashinda. Babu asema mimi sawa, siwezi kwenda kununua pombe, sasa itakuwaje? Mimi nataka nimkoge. Akamwambia ndo uwezi kumlia pombe, wewe kubali tu, akamtafutie mikreti ya soda mpelekee. Akaagiza mikreti ya soda, machauro, manini. Nini raha tu zilikuwa. Ni raha. Sasa hivi wallahi nakwambia, utasikia mtu fulani kamshtaki. Wameshtakiana. Shtaki kwa nini? Kamwambia wewe una akili. Juzi nimechora ile picha utani wa Chasambi. Ah, unamdhihaki kijana. Ala. Hawa watu vipi? Sasa kunakuwa na utani gani? Tutaishije sasa? Wewe unamharibia maisha watu wetu hawa bwana. Yaani huo ni utani wa kawaida kabisa kwenye football. Wakati mwingine utani kama ule hata Chasambi akapo kega anacheka. Ndio football. Tukiacha tutaingia katika misukosuko ya vita. Mimi singetamani utani wa jadi uache. Na ningeishauri serikali iunge mkono. Inasaidia harmony kwenye nchi. Inasaidia watu kuwa na furaha. Unajua nchi watu wakiwa na furaha, Ile happiness inaongeza uhai wa kuishi, lakini inawasaidia nao kisaikolojia kusahau changamoto zao. Kwa yangu ndio hayo, nimeeleza kwa kirefu kidogo, bila shaka yote itakuwa faida kwa kizazi cha sasa.
Mimi nikushukuru sana,
Asante, nashukuru na nyie pia.
na itakuwa busara zaidi kama utatoa neno lolote kwa rais wa klabu ambaye ni ENG. Hersi, miaka 90 hii ya klabu.
Nimtakie kila la heri katika uongozi wake, anafanya kazi nzuri, akili mpya inafikiri zaidi katika maboresho ya klabu. So far tunakwenda vizuri. Yanga inakwenda tena kushinda ubingwa wa 31, na sioni wa kuizuia, na kama kiongozi mkuu wa club anafanya vizuri sana. Lazima tumsupport wana Yanga wote, wanachama, washabiki. Lazima tusupport maamuzi. Wakati mwingine kuna maamuzi yanafanyika, mtu anaweza kaona yewe, lakini mimi naamini uongozi wake na wenzie, chochote wanachokifanya wanazingatia maslahi ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo sisi tu support, kwa sababu sioni mahali katika maamuzi wanayofanya ambao wakati mwingine tunayapinga pinga huko mtaani kwamba hayazingatii maslahi ya club. Interest yao ni club, wanafanya vizuri. Na katika hili ni upongeze uongozi mzima, yuko Arafat pale, kamati ya utendaji, management na staff wote wa Yanga na wachezaji na makocha. Alhamdulillah, sisi tuendelea kukumbushana katika baadhi ya mambo tunayojua na kusaidia pale inapohitajika, lakini mimi kwangu naona kila kitu kinaenda fresh.
Asante, lakini pia nikutakie sherehe nzima ambayo naye pia ni mwanachama shabiki mkubwa wa Young Africans.
Kesho nitakata keki nyumbani katika miaka 90, na mimi na familia yangu tutakata keki inshallah.
Asante sana.
Shukran.
Na mtazamaji wa Manara TV, kile ambacho kimezungumzwa na CEO wa Manara TV Haji Manara, mimi siongezi wala sipunguzi chochote. Jina langu ni David Felician D7 Mzoa Zengwe. Asante na nikutakie siku njema.